Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji, leo tumepata nafasi ya kupiga stori na Maimartha Wajese. Hilo jina ni la zamani sana. Kipindi hicho naanza kukua kwa ndo nilikuwa nalisikia. Tuko na Damai hapa na tutapiga naye story mbili tatu kama tunavyomuona. Watu wana comment maneno mengi sana kuhusiana na Damai bwana. Damai, heshima yako kwanza.
Marahaba, karibuni sana.
Asante, umependeza.
Wewe. Haya, asante mwae.
Watu wanaongea sana kuhusiana na wewe. Wengi wanasema Mai ni mtu wa zamani sana. Lakini bado anaonekana na kale ka usichana. Yaani Mai hazeeki, hajazeeka. Kipi kinafanya Mai aendelee kuonekana anang'aa?
Mi kuzeeka au kuwa mtu mzima ninakuwa. I am not a vampire bwana. Mimi ninaenda, umri unakwenda. Sema the big thing is nilianza mapema mno kufanya kazi. And good enough ilikuwa ni kazi ya TV. Na wakati mimi naanza kazi ya TV, sikuwa najua kwamba hii kazi mwisho wa siku itanifanya niwe maarufu. Mimi sikuwa najua, mimi nilikuwa nafanya tu. Nilivyofanya interview, mwisho wa siku nikawa natangaza, natangaza kwa bidii, natangaza kwa ubunifu, naipenda kazi yangu. So mwisho wa siku nikaja kugundua kumbe hii kazi inafanya ujulikane. Na meantime nilianza nikiwa mdogo. Kwa hiyo watu wengi walianza kunifuatilia pia tangu vile naanza mpaka leo hii, which is nice for me. Na nimejifunza kitu kimoja kwamba kuna umuhimu pia wa kuwaruhusu watoto wetu ambao wana uwezo wa kufanya kazi waanze kufanya kazi mapema. Yes.
Kuna hili swala ambalo lina trend sana kwenye mitandao kwa sasa hivi kuhusiana na penzi la Harmonize na Kajala. Penzi lile limeisha na Harmonize ameithibitisha sasa rasmi akiwa Full Moon Party Zanzibar. Alithibitisha hilo na kusema kuwa yeye na Kajala hawako kwenye mahusiano. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema ile ni kiki kutokana na Harmonize kuna kitu ambacho anataka kukileta, ndio maana akaamua kufanya kiki ya kuachana na Kajala. Lakini hao Damai akaja juu naye akasema bwana, yale magari mawili moja tunasikia alinunua Kajala mwenyewe, japokuwa Harmonize alijinadi kuwa kayanunua yeye. Tudadavulie kwenye hili kwanza. Unahisi kweli kuna kiki hapa kati inachezwa kati ya Kajala na Harmonize?
Kuhusu swala la kiki, hapana bwana. Wale jambo limewafika na limewafika kweli kweli, na chanzo kikubwa ni mapenzi yao wao wenyewe, na ilipelekea wakapigana, walipigana zilizokua ngumi hatari. Na pia Kajala kuna majeruhi aliwapata, majeraha, Harmonize pia kuna majeraha na yalijeruhiwa, na kama mnavyojua wawili akiamua kupigana, we pata picha Harmonize anapigana na Kajala, sio mchezo.
Kwa kuangalia hapo, nani unahisi atakuwa amepigwa?
Mwanamke siku zote anakuwa mnyonge, even though, yeah, lakini kupigana pia sio vizuri. Kwani mnapigana? Harmonize kama Kajala kakushinda, muache arudi kwao. Msipigane. Unajua kuna madhara mengi sana tumeona pale ambapo wapenzi wapendanao wanapigana. Yako mengi sana, sitaki kuyataja, mengine yanachoma moyo, lakini yako mengi sana. Which is sio vizuri wapenzi kupigana, sio mfano mzuri. Lakini kusema kiki sio kiki, na wamewiwa kweli, wako kwenye maumivu pale walipo Kajala na Miss Harmonize, Harmonize na Miss Kajala. Na sioni kabisa picha ya hivi karibuni kwamba huenda watarudiana, sioni kabisa, kwa sababu kwa habari ambazo nimezisikia kila mtu anamlaumu mwenzie.
Kwa lile swala la pete imekuwaje tena?
Kajala. Aisha, mimi nilikuwa najiuliza pete iko wapi sasa, lakini kwa haraka haraka unaona kabisa pete haina kazi, haina kazi, haina kazi tena. Na ukijaribu kuangalia faster faster tu, Harmonize anamlaumu Kajala kwa baadhi ya mistakes ambazo amezitenda. Kwa mfano, lebo yake ya Konde Gang kuyumba, anasema inawezekana kabisa Kajala kasababisha, na Kajala pia anamlaumu Harmonize ya mipango yake mengine imeyumba, anahisi ni wivu wa kimapenzi kwa sababu ilifika time Kajala sasa ikawa hawezi kufanya kazi zake, inabidi azunguke na Harmonize. Na wakati Kajala ana maisha yake, Kwa hiyo kila mtu anamlaumu mwenzie. Sasa ukikuta watu wameachana, alafu hapo hapo wanaanza kulaumiana, kurudiana ina take time kidogo. Yeah, mi ni muombe Mungu tu, maskini ya Mungu afanyie wepesi. Yeah, kila mtu awe sawa.
Sawa. Mimi natamani ulizungumzie hili. Ukiwa meneja wa msanii, inatakiwa kila unapoenda, kila msanii wako anapoenda na wewe uwe nyuma, si ndio? Kwa hiyo unapokuja kuzungumzia swala la Kajala kuanza kumlaumu Harmonize mipango yake kuyumba, Kajala aliaccept kuwa meneja. Kwa hiyo ilikuwa haki yake kutembea na Harmonize sehemu yoyote ile ambayo Harmonize anaenda. Sasa hapo nani amekosea? Tukiangalia kwa maoni tu ya kawaida.
Amekosea mwenye Kajala. Na Harmonize pia mwenyewe kakosea. Wote walikuwa wana makosa. Kwa sababu mtu kama Kajala na yeye alikuwa anahitaji meneja wa kumanage yeye Kajala.
Okay.
Kajala she's a star, ni mwigizaji, na kadhalika. Na Harmonize pia ni mwanamuziki na kadhalika. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatakiwa awe na meneja wake. Kitendo cha kukubali Harmonize aseme kwamba Kajala ni meneja wake, tayari ulikuwa ni uharibifu.
Okay.
Ule ulikuwa ni uharibifu. Tayari kwa hali walizonazo, kila mtu alitakiwa kuwa na meneja wake. Na swali, je, Harmonize meneja wake yuko wapi? Kwa nini ameondoka?
Hilo swali hilo.
Kwa sababu zipi? Basi kwa vigezo vile alivyokuwa navyo Mjerumani, basi huenda Harmonize angetafuta mtu anayefanania vile, ingekuwa afadhali. Wewe mtu anakumanage mwanamke wako ambaye ukimwambia hebu kaa ndani leo usitoke, hatoki. Nani anakutafutia tenda?
Okay.
So bora angekuwa yeye mwenyewe anajimanage yeye mwenyewe, au angesema kwamba sasa hivi sina manager, labda natafuta manager au sina manager tu basi. Kwani wasanii wangapi wamekaa wakati mwingine hawana manager, wana watu tu wanakula deal nao, wanawaletea kazi.
Okay.
Kwa hiyo lile lilikuwa ni kosa lao wote wawili. Wote wana deserve kulaumiwa kuhusiana na hilo. Na kingine jamani, muziki mpana, muziki ni keki kubwa sana ya taifa. Kulikuwa bado kungewezekana Harmonize na Kajala wakafanya ubunifu zaidi ya huo ya umeneja. Ingewezekana kabisa. Wangefanya hata ma reality show yakabaki kwenye kumbukumbu. Ingewezekana kabisa, kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika mfano kwenye Pete ilikuwa jambo zuri sana, lakini halikuwa na mantiki sana kama kwenye Pete. Angela ambaye bosi wake ndo anamvisha mtu pete hajaonekana. Yaani kulikuwa wakati mwingine kunaleta maswali, lakini kwa sababu sisi ni wambea wastaarabu tunabaki na adabu zetu.
Mnaliweka moyoni
Lakini kuna vitu havipaswi na havikupaswa kabisa.
kuvizungumzia. Okay.
Yes.
Sawa. Damai, kuna vingi umevizungumzia hapa, natamani vyote tuvidadavue.
Dada tuambie.
Na umezungumzia kwanza kabisa ulizungumzia mahusiano, kwamba mahusiano yao wenyewe ndo walileta ili kuwa chanzo cha wao kugombana. Kuna baadhi ya watu wakaleta comment kuwa nyimbo ile ya Ameloa, yule mwanamke ambaye alikuwa mule ndani Sophie, ndio chanzo cha wao kugombana kwa sababu Harmonize alitembea na yule. Kuna wengine wakaja kusema kuwa Angela amekutwa na mimba ya Harmonize, ndio maana ikawa sababu ya Angela kutolewa, lakini pia ukawa ugomvi kati ya Harmonize na Kajala. Hii kwako unaionaje? Kati ya hizi story mbili, ipi na ukweli, ipi na uongo ndani yake?
Ujauzito ikawa bahati mbaya. Na kingine umeniuliza?
Na kuhusiana na Sophie yule dada wa Ameloa.
Kwamba yule video vixen ndo alikuwa na uhusiano na Harmonize. Harmonize bwana ni mtu mzima. Sidhani kama anaweza akatokea mwanamke wa kumwachanisha na mwanamke wake. Hapana. Tena vitu kama hivyo wanaume waga hawapendi kabisa. Imefika time wamechokana na Kajala, wameachana. That's it. Yule Sophie binti mdogo sana, hawezi kumchota akili Harmonize. Huyo Kajala mwenyewe kashindwa kumchota akili Harmonize Sophie. Kama alipita njia tu huyo Harmonize kwa Sophie, lakini ndio kusema kasababisha.
Pita njia tu.
Hapana, wamtue mtoto wa watu.
Mwache.
Wamwache Sophie wa watu, hapana.
Sawa. Kuna hili pia umelizungumzia ukasema Harmonize na Kajala wamegombana wao wenyewe wakapigana na nini na nini. Lakini swala la meneja Mjerumani kuondoka, unahisi sababu ya Mjerumani kuondoka chini ya Konde Gang ni kutokana na Kajala kutambulishwa kama meneja, ama kuna tatizo kati ya Harmonize na Mjerumani?
Ndiyo.
Sijaliona tatizo kati ya Mjerumani na Kajala, au unaweza nikasema kwa Mjerumani na Kajala inawezekana. Kwa sababu nakumbuka trip ya mwisho ilikuwa walivyoenda Marekani. Baada ya hapo Mjerumani akakaa pembeni. Mtu kama Mjerumani, she's a smart person. Kuna vitu inawezekana kabisa aliviona na akaona isiwe shida, huyu mdogo wangu kama nimeweza kufanya naye kazi leo, kesho nitafanya naye tena, akajiweka pembeni. Yes, na kama tunavyoona hajajiweka Mjerumani peke yake.
Kuna wengi
Wengi walijiweka pembeni, wengi mno. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi napenda kuongea vizuri na mdogo wangu Harmonize vizuri sana kwamba this is the time, young brother, just do your thing, imba, tafuta watu sahihi wakuzunguke, ufanye mziki wako. Wajua watu wamempenda Harmonize kwa sababu ya muziki. Asije akateleza akadhani kwamba wamempenda kwa sababu ya Sara. No, wamempenda kwa sababu ya muziki. Jamaa anatakiwa aimbe mpaka aimbe tena, hakuna jinsi. Tunaona wakina Salamu wamesameheana na kadhalika. Ile inaonyesha jinsi gani na yeye Harmonize ana nafasi. Sasa ile nafasi aitumie vizuri kwa sababu watu wengi wanamtazama nani mpinzani wa Nasibu. Wakiangalia wanamuona kama Alikiba anarudi, anakataa. Wakiangalia wanamuona Harmonize anakuja, anakataa. Kwa hiyo anatakiwa ishikilie vizuri nafasi. Sisi tupo kwa ajili yake, tutamsupport hivyo.
Tutaendelea kumsupport.